TV. Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameizawadia klabu ya Yanga African shilingi milioni 100 kufuatia mafanikio yaliyofikiwa na klabu hiyo kwa msimu wa mwaka 2024-2025 alipokutana na viongozi na wachezaji wa Yanga waliofika Ikulu kuonana naye pamoja na kumkabidhi makombe matano ya michuano mbalimbali waliotoa msimu huu. Rais Dr. Mwinyi ameshukuru Yanga kwa kuitangaza Zanzibar ndani na nje ya nchi kupitia kampeni ya Visit Zanzibar.
Tumeshuhudia makombe matano hapa, na pia mpokee shukrani zetu kwa sababu ya kuitangaza Zanzibar nje ya nchi na ndani ya nchi na kucheza baadhi ya mechi zenu hapa. Na sisi tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kujipanga katika kuhakikisha miundombinu ya michezo inakaa vizuri ili mashindano haya yazidi kuja Zanzibar mara kwa mara. Ni ukweli usiofichika kwamba timu yenu sasa hivi iko katika viwango vikubwa sana. Naomba muendeleze juhudi hizi ili timu iweze kufanya vizuri ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. Sasa mimi kama mwenyeji na vile vile kama mnufaika mkubwa wa mafanikio yenu na michezo yenu na kuitangaza Zanzibar, basi kwa haya mafanikio makubwa na mimi nichangie kidogo katika maendeleo yenu kwa kutoa shilingi milioni 100.
Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amemkabidhi Dr. Mwinyi medali maalum ya michuano ya CRDB pamoja na jezi ya ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC.
Simba goli 2-0. Na kwa mwaka huu katika vikombe vitano tumeshinda viwili. Makombe mawili tumeyashinda ndani ya ardhi ya visiwa vya Zanzibar, Mheshimiwa Rais.
Yanga msimu huu klabu hiyo imefanikiwa kutoa ngao ya jamii ya ligi ya NBC, kombe la michuano ya Toyota, kombe la Muungano, kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kombe la shirikisho la CRDB. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed, CHUM TV.